Bungoma Bi Margaret Makelo amezindua mpango wa lishe kwa watoto wa chekechea, akipania kufanikisha shughuli hiyo katika shule zote za serikali kaunti nzima. Mwandishi wetu Daniel Mulongo alikuwa kwenye hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mpango uliozinduliwa katika shule ya msingi ya Mapela ACK uliofanikishwa kupitia kwa shirika lake la Skip Lunch Initiative kwa ushirikiano na Lap Fund, akisema kuwa mpango huo utadumisha afya kwa kupunguza magonjwa ya utapiamlo kwa watoto hao, huku akiwapa watahiniwa wa kike visodo vya kudumu.
Hii uji iko na nutrients za kutosha. It's a composite flour. Iko na mapuoni, orange flesh, iko na soya, iko na mahindi na tumeongeza vitamins 15. So our children should be having a very balanced diet every day. And that means tutakuwa tunasaidia hospitali tusiwe na wagonjwa wa kwenda kwa ajili ya malnutrition. Tuko na shida ya wasichana kwa maneno ya sodo. Through my foundation, we are launching the reusable sanitary program kwa watoto wetu wenye wako kwa day schools wasichana, na tutaanza na candidates. So candidates wote wa Mapera Primary wasichana, you will get a pack of reusable sanitary towels.
Kwa upande wake, Gavana Ken Lusaka, mpango huo utawezesha wanafunzi hao kupenda masomo, huku akiahidi kuweka mikakati kupitia kwa bunge la kaunti ili kufanikisha shughuli hiyo katika shule zote za serikali.
Waheshimiwa mko hapa, nataka niwaombe kwa sababu kama county, kama executive tulikuwa tumeweka pesa ya school feeding katika budget ili tuweze kupatia watoto wetu uji ambayo itafanya najua watakaa kwa shule. I think about 30 million, lakini ikatolewa. Nataka niwaombe kwamba tukienda supplementary, kwa sababu tumepata wafadhili, watu ambao wanatusaidia, tutaweka hiyo pesa turudishe so that we can feed these children. You don't know what it means. Na hii ndio msingi ya kwenda mbele.
Aidha, Lusaka ameahidi kuwapandisha vyeo walimu wote wa chekechea walioajiriwa katika awamu yake ya kwanza na kuwaajiri walimu 200 zaidi kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi wa chekechea kaunti hiyo.
Wakati nilikuja 2013 niliandika walimu wa ECD 2000 na tangu wakati huo hatujaandika wengine, lakini nataka kuhakikisha kwamba mwaka huu tunaenda kuandika another 200 teachers wa ECD kuongezea, na tutakuwa tunaongeza kwenda mbele.
Nikiripotia runinga ya Tandao nikiwa wadi ya Kamukuywa, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Daniel.